Mapenzi ya nyota wawili Diamond Platnumz na Zuchu. Moshi wa jiji la Dar es Salaam ulikuwa umepambwa na mwanga wa usiku wa kitamaduni, muziki wa Bongo Flava ukitamba kwenye kila kona. Chini ya anga lenye nyota chache, kulikuwa na moyo mmoja uliokuwa unatafuta kitu cha kipekee. Ni moyo wa Nasibu Abdul Juma almaarufu Diamond Platnumz, star mkubwa wa muziki Afrika Mashariki, lakini usiku huo moyo wake ulikuwa si wa star, bali wa mwanaume anayetafuta miale mipya ya mapenzi. Kukutana kwa mara ya kwanza. Siku moja jioni, Diamond alipokea video fupi kwenye WhatsApp kutoka kwa rafiki yake wa karibu ambaye alikuwa mwalimu wa muziki. Video hiyo ilimuonesha msichana kijana mwenye sauti laini na yenye hisia kali akiimba wimbo wa taarab. Aliposikiliza mara ya kwanza, moyo wake ulitetemeka. "Hii sauti ni tofauti kabisa," Diamond alijiambia, macho yake yakimulika skrini. Msichana huyo hakuwa mwingine bali Zuhura Othman Saud, anayefahamika kama Zuchu. Sauti yake ilikuwa na nguvu za kuvunja ukimya wa moyo wa Diamond. Siku hiyo Diamond alijua lazima mtafute. Hatua za kwanza za upendo. Diamond alimwalika Zuchu kwenye ofisi za WCB kwa mazungumzo ya kazi. Zuchu alipoingia kwa mara ya kwanza, alivaa gauni la kijani kibichi lililompamba kama nyota ang'avu. Diamond, licha ya umaarufu wake,